Taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Susan Thuku, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na @Sarafin_Robi. Tukianza ni kuwa Rais William Ruto ameapishwa kuwa rais wa tano wa Kenya kwenye sherehe iliyoandaliwa kwa ufasaha mkubwa. Ruto aliapishwa leo mwendo wa saa 7 kasoro dakika 16 katika uwanja wa michezo wa Moi Kasarani, katika hafla iliyohudhuriwa na zaidi ya marais wakuu 16 wa serikali na kushuhudiwa na maelfu ya Wakenya. Sherehe hiyo iliongozwa na msajili mkuu wa idara ya mahakama Ann Amadi na kushuhudiwa na jaji mkuu Martha Koome kuambatana na sheria kuhusu mpito wa afisi ya urais.
I, William Samoei Ruto,
In full realization
in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President
I assume as President of Kenya.
of the Republic of Kenya.
Mwendo wa saa 7 kasorobo Kenya ilikuwa na rais mpya, huku William Ruto akiapishwa kuwa rais wa tano kuambatana na sheria ya mpito wa afisi ya urais.
I have the honor and privilege to
Sherehe ya uapisho ilihusisha sehemu mbili. Ya kwanza ikiongozwa na idara ya mahakama, ambapo Ruto aliyewasili kwenye uwanja wa Kasarani akiwa rais mteule aliapishwa kwenye shughuli iliyoongozwa na msajili wa idara ya mahakama Ann Amadi na kushuhudiwa na jaji mkuu Martha Koome.
Tumpongeze His Excellency the fifth President.
Dakika 5 baadaye Rigathi Gachagua aliapishwa kuwa naibu rais wa Kenya. Mara tu mesi ya idara ya mahakama ilipoondolewa, jaji mkuu alimkabidhi mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua mkoba uliokuwa na viapo. Mara tu idara ya mahakama ilipokamilisha shughuli zake, jeshi iliendelea na ratiba, huku rais aliyeondoka hivi punde Uhuru Kenyatta akisimama kwenye jukwaa kumkabidhi Ruto zana za mamlaka ikiwemo katiba na kitara cha kijeshi. Mara tu baada ya hilo, mpambe wa rais aliondoka nyuma ya Uhuru na kusimama nyuma ya Ruto ambaye sasa ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya. Na sherehe hiyo ilihitimishwa kwa kipindi cha upigaji picha cha rais aliyeondoka Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto, na mamlaka yakabadilika kutoka utawala wa 4 hadi ule wa 5. Kamchemenza, Darubini.